Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu.
Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi, ninakushukuru Mungu mtakatifu kwa sababu ya Alhamisi hii njema ambayo Bwana umetupa neema ya kukutana pamoja nawe ili tukaweze kukutumikia. Ninakushukuru Bwana kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu wa 89.5 Mashujaa FM ambaye Bwana umempa neema ya kuungana pamoja nami tukatafakari neno lako asubuhi ya leo, ya kwamba Mungu ukaweze kutubariki katika siku njema hii ya leo tunapoenda kusikizisha sauti zetu kusikia neno lako. E Bwana, ninakuomba ukaseme nasi. Naomba Roho Mtakatifu ukatuatamie. Baba, ninaomba rehema kwa ajili yangu. Ninaomba rehema kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu. Ninaomba tutakase kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti katika roho zetu, katika nafsi zetu na katika miili yetu. Na Bwana, tufunulie akili zetu unapoenda kusema nasi. Naam, tuko tayari kupokea ujumbe kutoka kwenye kiti chako cha enzi. Sema nasi Bwana, watoto wako tuko tayari kusikia, katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, Alhamisi hii njema Bwana ametupa neema ya kusikia sauti yake tena. Mungu anatuambia neno hili, anatupa ujumbe huu wa kinabii ya kwamba tukiomba lolote katika jina la Yesu, Mungu Baba atatupa. Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza mpaka wa 14, maandiko matakatifu yanasema, Yesu akawaambia wanafunzi wake, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia, na kwenda kuandalia makao. Nami nikienda na kuandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo. Ninyi mnajua njia ya kufika ninakokwenda. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui unakokwenda, tutaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kwa kupitia kwangu. Kama mngenijua mimi, mngemjua na Baba pia. Tangu sasa mnamjua Baba yangu, tena mmemwona. Filipo akamwambia, Bwana, tuonyeshe Baba yako, yatosha. Yesu akajibu, Filipo, nimekaa nanyi muda wote huu, hata usinijue? Mtu yeyote aliyeniona mimi amemwona Baba. Sasa wawezaje kusema tuonyeshe Baba? Je, huamini ya kuwa mimi niko ndani ya Baba, naye Baba yuko ndani yangu? Maneno ninayowaambia siyasemi kwa ajili yangu mwenyewe, bali Baba akaye ndani yangu ndiye atendaye hizi kazi. Nisadiki mimi kwamba niko ndani ya Baba na Baba yuko ndani yangu. La sivyo, niaminini kwa sababu ya zile kazi nizitendazo. Amini, amini nawaambia, yeyote aniaminie mimi, kazi nizifanyazo yeye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Kama mkiniomba lolote kwa jina langu, nitalifanya. Ninataka niseme nawe msikilizaji wangu mambo kadha wa kadha hapa ambayo Mungu anajaribu kutuahidi kwamba Bwana Yesu anajaribu kutuahidi ya kwamba tukimwomba jambo lolote yeye atalifanya. Na nizungumze mambo mawili ya msingi ambayo kila mwanadamu anayenisikia asubuhi ya leo ni vizuri akayatilia maanani. Bwana Yesu anatoa tamko kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Mungu Baba pasipo kupitia kwa Yesu. Huu ndio ukweli uliothabiti. Hakuna namna nyingine yoyote ya kwenda mbinguni pasipo kupitia kwa Yesu Kristo. Hakuna namna nyingine yoyote ambayo mtu anaweza kwenda kwa Mungu Baba pasipo kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Yeye mwenyewe amesema yeye ndiye njia, kweli na uzima. Namshukuru sana Mtume Thomas aliyeuliza swali hili ya kwamba hatujui unakokwenda Bwana Yesu, tutaijuaje njia? Na Yesu anamwambia kwamba mimi ndiye njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba asipokuwa amepitia kwangu. Mtume Yohana anathibitisha ya kwamba yeyote anayemwamini Yesu amekwisha kufunguliwa njia ya kwenda katika mbingu, kwenda kwa Mungu Baba. Amefunguliwa njia. Maana Mungu alikuwa ndani ya Kristo akithibitishia dunia ya kwamba hakuna wokovu isipokuwa kupitia kwa Kristo Yesu. Mungu alikuwa ndani ya Baba, Mungu alikuwa ndani ya Kristo, na Kristo alikuwa ndani ya Mungu Baba. Kwa hiyo Mungu alikuwa ndani ya Mwana na Mwana alikuwa ndani ya Baba. Na anathibitisha hilo Bwana Yesu ya kwamba kama aliyeniona mimi amemuona Mungu Baba. Kwa hiyo hakuna namna tena ambayo unaweza kusema kwamba ni kuonyeshe Mungu Baba. Napenda sana jinsi ambavyo Mungu alijaribu kulithibitisha hili kupitia kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Mpendwa msikilizaji wangu, Mungu wetu anatutakia mema. Anataka tukazione mbingu, lakini ni lazima tupitie kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Kwa sababu hiyo, Mungu ameweka mamlaka yote kwa mwana wake mpendwa Yesu Kristo. Bwana Yesu alivyofufuka, alikuja na kuambia wanafunzi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa sababu mamlaka yote yako ndani ya Kristo, kwa sababu vitu vyote viko kwa Kristo, kwa sababu vitu vyote vimeumbwa kwa jina la Yesu. Hakuna namna nyingine ambavyo mwanadamu anaweza akapata kitu kama hajapitia kwa Kristo Yesu. Hakuna namna nyingine. Hakuna namna nyingine ambayo tunaweza tukapata vitu pasipo kupitia kwa Kristo, kwa sababu Kristo amepewa mamlaka yote. Amepewa mamlaka yote. Ndio maana mwishoni Bwana Yesu anajaribu kutoa suluhisho. Anasema, niaminini mimi. Kama hamniamini mimi, mziamini hata kazi ninazozitenda. Lakini si hivyo tu, anasema aniaminie mimi, kazi ninazozifanya atazifanya. Naam, na hata kubwa kuliko hizo atazifanya, kwa kuwa mimi ninaenda kwa Baba. Labda niseme hili kidogo kabla sijahitimisha na kuomba pamoja nawe msikilizaji wangu. Iko hivi. Kanisa la Kristo, mtu yeyote anayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, Mungu ameachilia uweza na mamlaka juu ya kanisa. Ameachilia neema, uweza na mamlaka juu ya kanisa kwa Roho wake Mtakatifu aliye juu ya kanisa na anayekaa ndani ya kanisa na anayetembea ndani ya kanisa. Mungu ameachilia mamlaka yote juu ya kanisa. Maana Biblia inasema kwamba Bwana Yesu anasema kwamba alipewa mamlaka yote mbinguni na duniani, na mamlaka hayo ameliachia kanisa kwa sababu yeye amekwenda kwa Mungu Baba, na sisi kama kanisa tuko hapa duniani kuoperate, kufanya kazi, kufanya utendaji kazi ule ambao Mungu anataka tukapate kufanya. Ndio maana anahitimisha kwa kusema, Kristo aniaminie mimi, kazi ambazo nilizifanya na atazifanya, namna kubwa kuliko hizi atazifanya, kwa sababu mimi ninakwenda kwa Baba. Anahitimisha kwa kusema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana. Hebu angalia neema hii. Hebu angalia upendeleo huu wa kipekee kabisa ambao Kristo ameweka ndani ya kanisa. Na hili huwa ni ombi langu nikisema ya kwamba laiti kanisa tungeweza kujitambua kwamba ni neema ya namna gani ambayo Mungu ameachilia juu yetu, kwa kweli tungeweza kufanya mambo makubwa sana. Tungeweza kufanya mambo makubwa sana. Wakristo tungejitambua. Tungejitambua neema, uweza na mamlaka ambayo Bwana ameweka juu yetu. Tungeweza kufanya mambo makubwa sana juu ya ulimwengu. Tungeweza kunyamazisha kila aina ya upuuzi ambao shetani ameupanga dhidi ya kanisa. Shetani ameupanga dhidi ya ulimwengu. Shetani ameupanga dhidi ya wanadamu. Tungeweza kunyamazisha kwa sababu tumeachiliwa neema na uweza mkubwa na mamlaka makubwa sana na Bwana Yesu. Ninakusihi sana msikilizaji wangu, hebu jipange, Utambue uweza, utambue mamlaka ambayo Mungu ameachilia ndani yako, wewe unayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Usiangalie umemwamini lini, usiangalie hilo, ili mradi tu umemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako kuanzia sasa. Tambua uweza na mamlaka ulionayo. Wakristo wengi wanahangaika kwa sababu ya kutokujitambua, na kutokujitambua huwa kunaleteleza mambo mengi katikati ya wanadamu, kunaleteleza watu wengi kukosa haki zao, kutokuwa na haki zao kwa sababu ya kutokujitambua. Lakini leo Alhamisi hii njema, ninataka ujitambue ewe unayemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni kwamba watu huwa wanaangalia hali zao za kimwili badala ya kumwangalia Mungu. Mungu anatamani tumwangalie yeye kama Mungu ili aweze kutenda mambo katika dunia hii, ili aweze kutenda mambo kupitia sisi. Mungu ameachilia mamlaka, lakini shida ni kwamba wanadamu wengi hatujitambui. Ninataka asubuhi ya leo ujitambue. Ninakutaka ujitambue mpendwa msikilizaji wangu, utambue uweza na mamlaka ambayo Mungu ameweka ndani yako. Hata akasema ukimuomba Mungu Baba jambo lolote kupitia jina la Yesu atafanya. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba tusamehe kama kanisa kwa jinsi ambavyo hatujatambua uweza na mamlaka ambayo umeachilia juu yetu. Baba, ninakuomba utusamehe. Lakini ninaomba asubuhi ya leo, Alhamisi njema, ukamsaidie kila msikilizaji ambaye amesikia ujumbe huu akatambue neema, uweza na mamlaka ambayo umeweka ndani yake kwa sababu ya yeye kumwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lisaidie kanisa lako Mungu, lisaidie kanisa lako la Tanzania, lisaidie kanisa lako la Mtwara, lisaidie kanisa lako la Lindi, lisaidie kanisa lako Mungu kujitambua, kutambua uweza na mamlaka ambayo Mungu umeachilia ndani ya kanisa, ili Mungu tukaweze kutembea katika uweza wa kimbingu, ili Mungu tukaweze kukuthibitisha katikati ya jamii. Naomba neema yako Mungu ikawe juu ya kila mmoja ambaye amesikia ujumbe huu katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, yamkini unatamani kuwa na uweza na mamlaka haya. Uweza na mamlaka ya Yesu unaweza kukaa juu yako kama utakuwa tayari kusimama katika mapenzi ya Mungu, kumtumikia Mungu. Haya mamlaka na uweza huu uko tayari kukaa juu yako. Sasa ninataka ujitoe, umwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili aweze kuachilia uweza huu na mamlaka haya. Biblia inasema tunapomwamini Yesu, Yesu anapoingia ndani yetu, hakuna kitu chochote kinachoweza kutuweza. Inasema aliyeko ndani yenu ni mkuu kuliko shetani. Kwa hiyo ninataka umwamini Yesu kuanzia leo, ili hata shetani asikutese, shetani na mawakala wake wasikutese tena. Ninataka umwamini Yesu leo. Sasa kama unataka kumwamini Yesu, hebu ambatana pamoja nami katika maombi haya. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako. Ninakuomba unirehemu. Mimi ni mwenye dhambi. Nimekutenda dhambi mara kwa mara, nikastahili hukumu yako. Ninakuomba Bwana unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Yesu, ninajitoa maisha yangu kukutumikia wewe kuanzia leo. Nitakasa kwa damu yako takatifu, katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Karibu Roho Mtakatifu, uniongoze, nikutumikie Mungu sehemu ya maisha yangu yote iliyo mbele yangu, katika jina la Yesu. Amen. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekupokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ninaomba neema yako Mungu ikakae juu yake. Msaidie kulitumikia kusudi lako Bwana kwa ajili ya utukufu wako. Ninaomba Mungu wangu neema yako isimpungukie. Tembea pamoja naye katika maisha yake, akaweze kutambua uweza, neema na mamlaka yaliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maana kwa jina hili Mungu tunaweza kutenda mambo makuu. Hakuna jina jingine ambalo Mungu umetukirimia wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Katika jina hili Mungu umekamilika. Katika jina hili tunaweza kuomba jambo lolote Mungu ukatenda. Katika jina hili Mungu kuna uweza. Katika jina hili kuna mamlaka. Katika jina hili kuna uponyaji. Nami ninaomba neema yako ikakae juu ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Lakini tusaidie kama kanisa kutambua neema, kutambua uweza, kutambua mamlaka yaliyoko ndani ya jina la Yesu, ili Mungu tukaweze kuyatumia ipasavyo. Unapoenda kumsaidia msikilizaji wangu huyu, nisaidie na mimi kutambua Mungu kwa mapana, kwa kimo, kwa urefu, kwa marefu Bwana, kutambua uweza na neema na mamlaka yaliyoko ndani ya jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wangu ukapate kunisaidia. Wema na fadhili zako Mungu, ninakuomba zisimwache msikilizaji wangu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Msikilizaji wangu, wewe ambaye ni mgonjwa, uko uponyaji kupitia jina la Yesu. Kuna neema kupitia jina la Yesu. Kuna uweza kupitia jina la Yesu. Na mimi ningependa kwenda kuomba kwa ajili yako wewe ambaye yamkini ni mgonjwa, yamkini ni dhaifu. Bwana Yesu amenipa mamlaka ya kupoza wagonjwa wanaokuwa wanasumbuliwa kila wakati ninapohubiri Injili. Amesema Bwana Yesu, nipoze wagonjwa, nifufue wafu, nitakase wenye ukoma, nitoe pepo, nimepata bure, nitoe bure. Na hii ni kazi yangu. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgonjwa, ni dhaifu kwenye eneo lolote, weka mkono kwenye eneo ambalo wewe ni mgonjwa. Katika eneo ambalo huwezi kufikisha mkono wako, weka mkono wako kwenye kifua chako, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya msikilizaji wangu huyu ambaye ni dhaifu katika mwili wake. Umeniamuru nipoze wagonjwa, nitoe pepo wachafu, nitakase wenye ukoma. Baba, ninaomba asubuhi hii ya leo kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amekuwa akiumwa. Mungu wangu, neno lako linasema wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Yehova Rafa, huwa unalituma neno lako na kuwaponya watu. Nami ninaomba Mungu wangu mwaminifu, asubuhi hii ya leo ninalituma neno lako Bwana juu ya eneo hili ambalo msikilizaji wangu huyu anasumbuliwa na udhaifu, ni mgonjwa. Ninalituma neno lako e Bwana. Ninakuomba Mungu ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninaomba Jehova ukapate kumponya katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu ukapate kumponya katika jina la Yesu. Ninakusihi Kristo ukapate kumponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mponye Mungu, mponye, mponye Bwana, mponye Mungu, mponye Mungu mtakatifu. Naomba Bwana umponye katika jina la Yesu. Ninapoza kila ugonjwa ndani ya mwili wake katika jina la Yesu. Mungu wangu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mwema na ni Mungu mwaminifu katika jina la Yesu. Amen. Msikilizaji wangu, yamkini utakuwa na shida fulani fulani binafsi na ungependa niende nikaombe kwa ajili yako. Yamkini una shida yoyote ile, nishirikishe nikaombe kwa ajili yako. Na Alhamisi ya leo ujiandae kwa ajili ya kesho Ijumaa. Kesho Ijumaa tuna siku tatu ambazo tumezitoa kwa ajili ya maombi: Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ninataka utafute siku mojawapo ambayo utakuwa na nafasi, kama ni Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Ningependa kwenda kufunga na kuomba kwa ajili yako wewe ambaye una uhitaji wowote ule. Kuna mambo ambayo Bwana Yesu amesema hayataweza kufanyika isipokuwa pale tutakapokuwa tumefunga na kuomba. Kwa ninakuomba ujiandae Ijumaa au Jumamosi au Jumapili, utakavyopata nafasi tutaenda kufunga na kuomba pamoja nawe, tukamtafute Mungu, ataenda kutenda. Kwa hiyo naomba ujiandae. Ninakuomba ujiandae. Kwa hiyo kama una jambo lolote yamkini unataka kuniambia, namba yangu ni 0758 44 3873, 0758 44 38 73. Hebu nishirikishe jambo lolote ambalo unataka kunishirikisha, nami nitaenda kuzungumza nawe, nitaenda kuomba nawe, nitaenda kukushauri, nitaenda kukutia nguvu, nitaenda kukufariji. Yamkini Mungu akatupa neno la kinabii kwa ajili yako wewe binafsi. Hebu tuwasiliane, nami nitaenda kuomba kwa ajili yako. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagihilu wa Shagihilu. Napenda nikutakia baraka za Mungu Alhamisi leo. Mungu aliye hai akubariki.
Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu. Umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi Lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova.